Neema na baraka mtu anaweza kawa anazaliwa nazo, na ni vitu ambavyo binadamu yeyote hawezi akavizuia kwa mtu. Ni kitu kigumu sana binadamu yeyote kuzuia neema na baraka ya mtu, ni kitu ambacho ni vigumu by the way. Sasa leo ni siku ya furaha sana na neema kwa mashabiki, lakini pia wafuasi wa Nandy pamoja na Billnass, maana kupitia peji zao zote mbili wote wameshare habari njema kwa mashabiki zao. Tukianza na Billnass ambao walishare video inayoonyesha Nandy amekumbatia mtoto, lakini pia wakiwa pamoja na mume wake. Ni ka video kafupi, na ikumbuke tu kwamba Nandy aliahidi kwamba hatutoona mwanae katika mitandao ya kijamii kwa muda mrefu kidogo, tutasubiri sana. Sasa naomba nikusomee ujumbe alioandika Billnass kuhusiana na mtoto huyo, lakini pia pamoja na mke wake. Kiufupi ni kwamba tayari familia hii mpya imeshapata mgeni mpya katika familia yao ambaye ni mtoto aliyezaliwa wa Billnass pamoja na Nandy, na wao wamezungumza mambo kadha wa kadha, huku Billnass akiweka wazi kwamba alilia sana kwa sababu alishuhudia mke wake akijifungua, lakini pia kupitia hiyo issue akawa amemzawadia mke wake nafasi ama bahati ya ama neema ya kumchagulia jina kama zawadi ya kile alichokuwa anakipitia, kwa sababu anasema alikuwa anapoteana na anatia huruma kabisa, akihisi ni mtu ambaye kama anaenda kumpoteza hivi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Billnass Bill Nenga, mzee wa utaonaje mwenyewe, ameandika hivi kwamba asante Mungu kwa zawadi na baraka kila itwapo leo. Kwangu mimi ni mwaka 2022 ni mwaka wa kipekee sana. Nina kila sababu ya kushukuru na kutoa sadaka. Mungu wetu ni mwema sana. Pili, kipekee niseme asante mke wangu kipenzi Nandy kwa kuniletea mrembo na rafiki. Haikuwa kazi rahisi. Umenionyesha wewe ni shujaa kiasi gani, kuanzia mtoto akiwa tumboni mpaka muda unajifungua. Umepigana sana. Nimejionea namna gani mtu anaweza kurisk kupoteza uhai wake wakati wa kujifungua. Hii imenifanya nizidi kukupenda, kukuheshimu na kukupa nafasi ya pekee katika maisha yangu. Hayo yote hayatoshi, lakini kila siku na kuombea kwa Mungu akulinde mke wangu, na nitakupa furaha na kufanya maisha yako yawe ya amani kwani unastahili mengi mazuri. Sina zawadi kubwa itakayoweza kulingana na upendo wangu kwako zaidi ya kukuzidishia upendo kila itwapo leo. Akaweka alama za kopa hapo kama tatu. Akaendelea kusema nikuhakikishie uko mikono salama, na akaweka alama ya kushukuru. Akasema tatu, kwa mwanangu kipenzi, najua ipo siku utakuja kuisoma hii. Niseme tu nakupenda sana sana sana. Umekuja na baraka nyingi ambazo siwezi hata kuzielezea. Mwenyezi Mungu akutunze kwa mapenzi yake na ukawe mtu mwema katika ulimwengu wa kawaida na wa kiroho. Na pia nikupongeze kwani umekuwa balozi wa kuna kampuni akawa ameitaja hapo. Kwa maana tayari mtoto amezaliwa na kupata ubalozi hapo hapo ni jambo ambalo si la kubeza hata kidogo. Ukipita kwa Nandy, yeye akasema kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ukuu wake, hakika amezaliwa binti wa Kichaga. Nikisema niongee yote sitomaliza leo, ila nachoweza kusema na kupenda sana mama, maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilisha kuitwa mama. Nyie na furaha sijawahi kupata maishani mwangu. Nilijua nimefurahi na mengi, lakini kumbe bado hii ni furaha ya kweli kutoka moyoni. Mume wangu Billnass, asante kwa zawadi hii, asante kwa kunipa best friend. Bila kuwasahau akaweka hao ambao wanasema mimi na balozi wenu mpya wote tuko salama, na madokta wote wa hospitali ambao amejifungulia pale. Amesema asanteni sana kwa ushirikiano wenu na upendo wenu kwangu. Akasema new mom in town, mami baby akawa amempongeza, new mom in town, God did. Lakini pia Katarina Karato akasema hongera sana. Kikubwa ambacho kimegusa ama kime make headline mno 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 ni kwamba mtoto amekuja tayari akiwa ni ambassador ama akiwa balozi wa kampuni fulani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, lakini kama una roho njema unaweza pia ukampongeza mwanadada Nandy pamoja na Billnass kwa kuwatakia kila lenye heri katika maisha yao, lakini pia na busara kubwa za kumlea mtoto ili aweze kufikia malengo na pia hatua ambayo Mwenyezi Mungu amepanga awe. Hii ni Hatua TV with you everywhere.